E bana, wiki nzima ili hapa tumeona kile ambacho kinaendelea kuanzia juzi jana nini mpaka siku ya leo hivi, ambapo tuliona mtu mzima BEKA FLAVOUR akimdai ama akimwomba aliyekuwa mke wake Happy warudiane nini ili waweze kulea mtoto, na akisema kwamba toka vile ambavyo ameendelea kuwa na mahusiano mengine design kama hajampata kama yeye. Kwa hiyo tuliona BEKA FLAVOUR vile ambavyo amekiri arudiane na mke wake, lakini pia tuliona Happy pia akijibu kwamba BEKA FLAVOUR ama akimtaka BEKA FLAVOUR akatoe mahari katika familia yake ili mambo mengine yaweze kusonga nini na wale mtoto wao. Sasa mtu mzima BEKA FLAVOUR bana, ukipita kwenye peji yake ya Instagram utakuja kukuta vile ambavyo amefuta posti zote kwanza kwenye peji yake, ameacha ile picha ikimweka yeye pamoja na mtoto wake na huyo mke wake. Lakini pia kupitia Insta story BEKA FLAVOUR siku ya jana aliposti caption ya kuomba msaada kwa watu na kutaja dau ambalo anatakiwa alipe kwa mke wake huyo ili aweze kumuoa. Umeona bana, akaandika kwamba jamani, kwanza samahani kwa wote ambao nimewakwaza kwa kuomba msamaha mama mtoto wangu. Wapo walionipongeza, lakini pia wapo walioniona mimi chizi, punguani na kadhalika. Yote nimeyapokea, kikubwa niliyemlenga ujumbe umemfikia na nimefurahi kwa mrejesho wa jibu lake kwangu. Kidogo furaha ya moyo wangu imeanza kurejea. Asante mama mtoto. Lakini bado kuna kikwazo hasa kwa familia yake, mahari ambayo wanaitaka kutoka kwangu. Nisiwe mwongo, siwezi kutoboa, lakini nampenda binti yao sana, naombeni mchango please. Akawa ameweka namba pale ya kuweza kumchangia ili aweze kupata hilo dao. Je, dao hilo ni shilingi ngapi? Akawa ameendelea pia kwenye post nyingine akasema shilingi milioni 22 peke yangu siwezi, nisaidieni kabla wenye uwezo hao hawajapindua meza, alafu nikaishia kula sembe na mkaishia kunisema vibaya zaidi mnavyonisema sasa hivi kuwa mimi ni mmoja wa wanaume wajinga. Ila naomba mtambue kitu kimoja, kuwa msongo wa mawazo mapenzi ni mbaya kuliko msongo wa kitu chochote hapa duniani. Akawa amemaliza kuweka vimoji pale vya kuomba msaada fulani hivi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho BEKA FLAVOUR ameendelea kukiposti, ameendelea kuonesha hisia zake kwa mpenzi wake ama aliyekuwa mke wake Happy ili waweze kurudiana na kulea mtoto wao bana. Sijui upande wako unaonaje kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwa mtu mzima Beka? Wapo watu ambao wamecomment kwamba BEKA FLAVOUR anafeli, wapo watu ambao wameona kwamba jamaa yuko sahihi. Mwaka 2024 BEKA FLAVOUR anatamani arudiane na mke wake, wasahau kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Inafahamika pia BEKA FLAVOUR ndiye ambaye alimleta Happy Dar es Salaam akimtoa kutokea kule jijini Arusha, wakawa wamekuja huko wameishi pamoja mpaka akapata mtoto nini, na sasa hivi tunafahamu pia Happy anahusika na masuala mazima ya kufanya makeup na amekuwa sana akiwa kwenye brand ya mtu mzima Hanscana pale kwenye zile production nzima za videos. Kwa hiyo amekuwa anahusika sana kwenye kuwatengeneza tengeneza watu mastaa nini ama wasanii, unaelewa bana eh? Ya kwa mchongo po kama hivyo. Mimi naitwa Moteru na hii ni Global TV. Dondosha comment yako hapo kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, mtu mzima BEKA FLAVOUR na mke wake. Mimi na tukutane mpaka wakati mwingine pale Instagram ni official Moteru. Usisahau kusubscribe, kuweka comment na kushare, lakini pia usisahau kutufuatia kupitia mitandao ya kijamii ambapo Instagram na Facebook tunatumia kama Global TV Online, pale Twitter ni Global Habari. Chao chao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.